Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV, jina langu ni Modelic na nipo hapa kukujuza jina la kocha mpya wa kikosi cha Young African baada ya majina mengi sana kutajwa kujiunga na kikosi cha Young African kama kocha mkuu, na hili hapa ni jina ambalo linatajwa sana. Nitakwenda kukupa historia na CV yake ya kocha huyo ambaye ana balaa zito, anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3, lakini pia timu yake ina asili ya kupress sana, na jina ambalo linatajwa sana kujiunga na kikosi cha Yanga baada ya Miloud Hamdi kutimkia Al Masry ya kule nchini Misri, huyu anaitwa Romain Folz mwenye umri wa miaka 35 ambaye ni mzaliwa wa Bordeaux ya pale nchini Ufaransa. Kocha huyu amefanya kazi sehemu zifuatazo. 2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo wa Olympique Akbou ya Algeria. 2024 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Lakini pia 2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea, na 2022 alikuwa kocha mkuu wa Amazulu ya Afrika ya Kusini. 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya nchini Botswana. 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Pyramids ya Egypt pale Misri. Lakini 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, na kocha huyu ana UEFA Pro License na Pro License ya CONMEBOL, yani ya kutoka huko nchi ya Amerika. Na kocha huyu kama nilivyokuambia hapo awali anahusudu sana mfumo wa 4-3-3, yani mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Na katika washambuliaji watatu wanaweza kawa wote ni viungo washambuliaji au wote wakawa ni washambuliaji asilia, na timu yake ina press sana hasa ikiwa haina mpira. Na hii ni balaa jingine katika ligi kuu. Tutegemee kuona makubwa na mengi kutoka kwake. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti. Unafikiri dili hili likitiki, Yanga watakuwa level gani msimu wa 25-26? Asante na nikutakie siku njema.